Mwisho nilikuwa nikisoma zile sifa za heri. Yesu alisimama alafu akaambia, iko kwenye Mathayo ile wote tunaambia heri wenye moyo safi, maana hawa watamwona nani? Mungu. Akaweka kwenye mabano hapo, hakuna cha kampani ya mtu, ni wewe mwenyewe. Sasa heri wenye moyo nini? Safi. Wenye moyo safi hao watamwona nani? Mungu. Hao watamwona Mungu. Henyi wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana wao watairithi nini? Nchi. Pesa utakamata kama isivyo kawaida. Yaani nakupa viwango sasa. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa nani? Hebu jipigie makofi, glory. Yaani wale watu ambao watashusha roho ya upatanishi, wale watu ambao watakaa na kuangalia, na hata kama kuna mtihani mkubwa kiasi gani wa mafumbo, anatafuta lile fumbo mpaka alitegue. Wengi wetu tumemaliza shule hapa, labda niseme wote tumefanya mtihani wa darasa la 7. Wengine wazee wetu walifanya mtihani wa darasa la 4 na la 8, lakini tuchukue darasa la ngapi? La 7. Maana tukauliza akina mzee Male, akina mzee Kiula, wale walikuwa walisoma ile darasa la 4 la 8 ndio wakaendelea. Sema amen. Lakini hapa intake kubwa hapa tulifanya mitihani ya darasa la nini? La 7. Sasa unapoingia kwenye mtihani wa hesabu, sema amina. Walimu wana desturi moja, wamewafundisha watu usianze na maswali magumu, anza na maswali nini? Mepesi, kwa maana ukianza gumu tu litakuchanganya kote huko. Unaanza kwanza na yale mepesi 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 mepesi, ukishamaliza ndio lile gumu unalikalia kulitafakari. Nina maana gani? Sema amina. Katika lile ambalo linakupa kigugumizi moyoni, katika lile ambalo hulielewi hata tafsiri yake, unajikuta mpaka kama kuna hasira inapanda, naomba utafakari. Mungu atakupa njia. Mungu atatoa njia. Usikubali kufeli mtihani. Sema amina. Watu wanakuambia kwamba hili na hii fanya hivi, usichungulie kwa jirani. Ukichungulia inawezekana naye ni mamuma yule. Wewe unakopi, wewe usisikilize pembeni, wewe unakaa unatafakari, alafu unairuhusu dhamira yako, sema amina, ikiwa safi. Paulo anasema kwamba ninasema kweli mbele ya Kristo na dhamira yangu ikinishuhudia. Consciousness. Katika swali ambalo unaliona ni gumu lile, usikubali kushindwa. Piga magoti, ongea na Jehova, na Jehova atakupa njia. Atakwambia, mwanangu, swali hesabu hii inaanza 1 2 3, unaishushia hapa, jibu ni hili. Lakini ukijibu kwa haraka utakosa maksi. Na mara nyingi yale maswali magumu ndiyo yana maksi kubwa. Mpe Mungu makofi ili ujumbe uingie ndani. Naomba Mungu akalibariki kanisa la Mlima wa Moto. Mungu akawabariki watumishi wake wote Mlima wa Moto. Mungu akawabariki wakuu wote wa idara, kuanzia akina mama, vijana, uimbaji na kadhalika. Mungu akawabariki wazee wote wa kanisa, na Mungu akawabariki wazee viongozi, na amani ya Kristo ikadumu katika kanisa hili hata kuja kwa Kristo. Ninauona uwepo wa Bwana ukiwa mkubwa, na kuna jambo ambalo Mungu amesema nawe. Kuna jambo unaisikia sauti ya Bwana, Mungu amesema na wewe jambo fulani. Nataka umshukuru Mungu kwa hilo. Katika kipindi hiki, wakati tunaendelea kumshukuru Mungu kwa maisha ya mama yetu Gertrude, ambaye alikazana akaliacha kanisa lake likiwa intact, aliliacha likiwa limekuwa salama, na ikampendeza Mungu aweze kutangulia. Na watu wa Mungu huwa hawauguagi muda mrefu. Watu wa Mungu hawafagi vifo vya mateso, ni muda mfupi tu na kuondoka, kwa sababu kanisa lake linaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka ukamshukuru Mungu kwa hilo, alafu ukajiulize moyoni mwako, ni nini umepoteza na ni nini ulichokufanya. Kuna jopo la watu naona kama 54 wako mara hapa, ambapo waliguswa na msiba kiasi ya kwamba Hata kutoa sadaka kuiendeleza kazi ya Mungu wamekuwa ni wavivu. Hiyo ni roho ambayo inataka kukuletea umaskini. Jinsi ambavyo ulivyokuwa ukijitoa wakati mama yupo, sasa inabidi ujitoe mara mbili zaidi. Na ninajisikia niwaombee hao watu, kwa maana kuna jambo la baraka linakwenda kutokea kwao. Mungu anakuangalia wewe kwa ajili ya kuisimamisha kazi yake. Hiyo sadaka yako na mali zako unazotoa, Mungu anaziangalia mahala pale. Nataka uende ukajitafakari na ukapate kwenda kumwangalia Mungu jinsi alivyo. Lazima you need to change your character. Katika lile eneo ambalo ulikuwa umepunguza kiwango cha kumwabudu Mungu, muombe Mungu rehema. Muombe Mungu rehema. Huwezi ukapunguza kiwango cha kumwabudu Mungu kwa sababu ya jambo ambalo limemtokea askofu wako. Huwezi ukapunguza kiwango cha kumwabudu Mungu kwa sababu ya kusikia sauti za nje na ndege wa nje. Mwambie Bwana, nataka kuanza upya leo. Yeye yuko tayari kuanza upya. Ninaona kabisa watu walipunguza viwango, walipunguza viwango. Wewe ulipokuwa unatoa sadaka zako, ulipokuwa unatoa kitu, ulikuwa utoi kwa ajili ya Bishop Gertrude, ulikuwa unatoa kwa ajili ya Mungu. Na Gertrude alikuwa amepewa dhamana na Mungu kuliongoza kanisa lake. Bwana aende kufanya jambo hilo.